Serikali imesema imejipanga vyema kuhakikisha kwamba Tanzania inajenga uchumi wa viwanda utakaozalisha ajira kwa vijana na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2030. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage ametoa kauli hiyo mkoani Pwani kwenye kijiji cha Pingo katika hafla ya kuwekwa jiwe la msingi kuashiria kuanza kwa ujenzi wa kiwanda cha vigae cha Twyford Ceramics ambapo zaidi ya dola milioni 56 zimewekezwa. Kiwanda cha Twyford Ceramics kinamilikiwa na wawekezaji wa Kichina na kinatarajiwa kutoa zaidi ya ajira 2000 za moja kwa moja na zile zisizo za moja kwa moja ajira 4000.
Idadi ya walipa kodi ikiongezeka, kodi kwa Watanzania itashuka, lakini ile kodi itakayopatikana itakwenda kwenye maendeleo ya watu. Ndio ujenzi wa uchumi wa viwanda ili kufanya mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Maendeleo ya watu yana vitu vitatu: moja ni afya, pili ni elimu, na tatu ni chenji kipato.
Kwenye majumba yetu na kuanza kuweka vigae vya Twyford. Hata vyoo vile vya kukaa sasa tutumie vya Twyford. Hata zile sink za kunawia uso sasa tutumie za Twyford. Tung'oe zilizoko tuweke hizi za Twyford kwa sababu ni bidhaa nzuri na za ubora.
Halmashauri zetu zote zinaendelea kutenga maeneo kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. Ardhi bado ipo kubwa, ipo tele. Njooni mwekeze katika viwanda katika mkoa wetu wa Pwani.
Last time, Regional Commissioner we had here with the team also give me some directions. We have to introduce more and more foreign investors to tell them how is the situation in and the environment.
Zaidi ya asilimia 95 ya malighafi zitakazotumika katika uzalishaji wa kiwanda hicho zinatoka hapa nchini. Dorcas Raimos Mtenga, Channel 10.